Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Nadhani wiki moja iliyopita uliweza kushuhudia tukio la bwana harusi ambaye alihairisha kuoa. Hii ni baada ya kugundua kwamba bibi harusi ambaye anakwenda kumuoa kumbe ni mwanamke ambaye ana watoto wawili na hakumpa taarifa bwana harusi. Sasa mambo yalikuwa mengi sana, lakini mwisho wa siku bwana harusi alihairisha kuoa, akagairi kuoa na kama uliweza kutazama huko nyuma alisema yeye misimamo yake ni kwamba malengo yake yalikuwa ni kuoa mwanamke ambaye hana mtoto hata mmoja, lakini baada ya kuona kwamba bibi harusi amemuongopea alihairisha ndoa. Mambo yalikuwa mengi sana na sasa imepita wiki moja. Nikasema ngoja tumtafute tujue sasa baada ya ndoa kuhairishwa, je, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa, na je, maisha yakoje, na laana za wanawake amezipokea kwa namna gani, kwa sababu wengi wamemtukana na kumuona ni mtu wa ajabu sana. Kwa nini kamuacha mwanamke, ameahirisha kumuoa kwa sababu tu eti ana watoto? Tuko naye hapa. Habari yako bosi?
Habari ni nzuri, kwema kabisa.
Kwema. Maisha yanasemaje?
Maisha kama unavyoyaona, naendelea na kazi yangu ya utumishi. Kwanza niwape pongezi, yaani nyinyi ni wafukunyuku.
Kwa nini
Mmefika mpaka hapa.
tumeelekezwa?
Nani kawaelekeza?
Kama siku mbili zimepita tumekuwa tukikufuatilia, tukaambiwa hapa ndo unapo kuwa. Yule dada yako yule ambaye tulimkuta siku ile, yeye ndo akatufikisha hapa.
Sawa, ni kweli baada ya kufanya shughuli zangu za utumishi nikiwa hapa Dar es Salaam, huu ndo mjengo ninaoishi. Kwa hiyo karibuni, sijui leo mnajipia gani?
Na pengine kama ndoa ingekuwa imepita, plani yako ilikuwa ni moja kuishi hapa au mwende Arusha?
Zile watu wanasema harmony zile za kwanza zile saba tungefanya hapa.
Ni honeymoon.
Honeymoon ya honeymoon wa dini ya Waislamu wasema honeymoon tungezifanya hapa. Baada ya hapa tungeenda Arusha. Lakini hakuwa bahati na mimi kwa sababu bado niko peke yangu. Ya, bado niko peke yangu na naendelea na shughuli zangu za utumishi, nasukuma gurudumu na namshukuru Mungu maisha yanaenda vizuri. Napendeza kama hivi. Yaani kama kujatokea kitu. Ya.
Lakini kumbe umemwacha mtoto wa watu.
Sio kuacha kwa kupenda, nimeacha kwa ajili ya uongo wake. Angekuja kunisumbua sana kwa sababu mtu muongo kwanza ni adui. Na ndio maana kuna wengine wanakwambia mtu muongo mpe chai ashibe. Akishiba vizuri atazidi kukuongopea mambo mengi. Kwa hiyo nikaamua tusifike sana mbali, tutapata tabu. Bora tuishie hapa hapa mwanzo. Yani swala lilikuwa ni swala zito sana kwa kweli, la kusikitisha na la kushangaza jamii na watu waliokuwa karibu na mimi, watu waliokuwa benenti na mimi walisikitika, lakini imepita kama msiba tu. Ukishazikwa marehemu, tukifanya 3 40 tunasahau. Na watu wanasema kidole mtoto akinyia mkono au katwi, bali unausafisha unaacha. Kwa hiyo
Lakini uliukata.
kukata kivitendo hapana, kukata kikauli. Ya.
Sawa, nataka tuanzie hapa. Uligairi kumuoa bibi harusi baada ya kugundua kwamba tu eti ana watoto wawili. Nataka kujua, leo imepita wiki moja, sijui wiki mbili. Je, kuna namna yoyote unajutia hicho kitendo?
Mwanaume hajuti. Mwanaume hajuti, mwanaume ana macho, mwanaume anatafuta. Kujuta ni ule muda niliopoteza kumhudumia kwanza na kutoa mahali, posa, hiyo ndo najutia. Lakini baada ya hapo sijuti kwa kumkosa, najuta tena kutafuta pesa, kurudisha na muda wangu na kuendelea kutafuta binti ambaye namtaka ambaye hana mtoto. Mimi msimamo wangu ni ule ule, binti ambaye hana mtoto, na nasubiri tu muda si mrefu nitawatafuta tena mje mshuhudie ndoa yangu napoa binti ambaye hana mtoto. Wapo mabinti ambao hawana watoto, wapo ni wengi tu. Yeah.
Uliona ile reaction ya watu kwenye mitandao, unaona kama wamekutukana sana kwamba huyu mwanaume anaonekana ni ana roho mbaya.
Kwa nini amekataa kumuoa mwanamke kisa tu ana watoto? Wamekutukana sana, hasa ile kauli yako ya kusema mambo ya unga, sijui pengine ningeoa mwanamke ambaye hana mtoto tungetumia robo ya unga, lakini kwa kuwa na watoto tunaweza tukajikuta tunatumia mpaka nusu. Watu wamekutukana sana, pengine uliona
Hizo comment nimeziona, ila siku zote unaambiwa hata tajiri ukimwona mtu ana pesa hutomwona anakula vizuri, anafanya anakula kile anachojisikia kwamba leo nipate ndizi. Sio kwamba kwa sababu ana pesa basi achukue mivyakula mingi aweke. Hiyo yote wanaotoa comment ni wale ambao wameshazalishwa na wanaume zao wakaja wakaolewa tena. Sawa? Ndio wanatoa comment, mbona mimi bwana niko kwa mwanaume wangu yule hajai kunitafuta. Mume wako yule pale unamfanyia heshima, lakini akikupigia simu huwezi kumwambia mume wako bwana loloza naye kanipigia simu anasema tuonane, huwezi kumwambia kitu kama hicho. Lazima utafanya wewe mwenyewe kimpango wako. Wale waliozalishwa ndio wanaongea hivyo, ila wenye wastaarabu ambao hawajazalishwa hawezi kuongea kitu kama hicho. Unajua wanawake bado wanaongea ule uongo. Na kusema kununua kilo kweli, kwa sababu ukipiga mahesabu ya mtu mmoja mnanunua nusu, mnaikata mara mbili, mnakula, ingine mnafanya akiba. Ndio maisha yanavyoenda. Sio kwa sababu una kipato ufanye kupika chakula kingine utupe, hapana. Wanaotia comment ni wale ambao washazalishwa na hata kuolewa hawajaolewa. Kwanza wanaona hiyo nafasi ningeipata mimi, lakini kutokana nimesema simtaki binti mwenye mtoto. Ndio maana wanaongea hivyo kwamba ina maana anasema hivi kutokana na nini? Huyu ana roho mbaya, sio roho mbaya. Mimi ni msimamo wangu. Na nitakuja kuwazilishia wenyewe na nitakuita na wewe waone binti ambaye hana mtoto namchukua mimi.
malengo yako ni kuoa binti ambaye hana mtoto.
Hiyo ndo mada yangu na ndo msimamo wangu. Sitaki kuoa binti mwenye mtoto. Nataka kuoa binti ambaye hana mtoto. Kila mtu anaishi alivyojipangia mwenyewe. Na yeye huko aliko kwa sababu kaniongopea mimi na hata huyo wao waliowaongopea. Sasa nikupe siri moja. Unajua yule binti kila mtoto ana babake, una habari hiyo?
Sijui
Kila mtoto ana babake. Mtoto wa kwanza ana babake. Mtoto wa pili ana babake. Na mimi alikuwa ameniongopea ningemzalisha ningekuwa na babake. Hayuko makini. Hayuko makini.
kwani mwanamke akiwa na kila mtoto na baba yake shida inakuwa wapi?
Shida kwanza, cha kwanza ni mwanamke sio mkweli. Anashindwa kumwambia yule wa kwanza, mimi bwana nina mtoto. Sijui umenielewa? Mimi bwana nina mtoto. Anashindwa kumwambia. Anamwambia mimi sina mtoto, anazalishwa. Akija kugundua ana mtoto, anaona siwezi kulea watoto wawili bwana. Anapiga chini. Anakaa tena anajipanga, anakuja kuolewa tena. Anamficha kwamba nina mtoto, anakuja kuzalishwa. Akija kugundua ana mtoto anapigwa chini. Kama mimi nilivyogundua na watoto. Sio mtoto, ni watoto wawili. Siwezi, hakuniambia. Angeniambia mwanzo ningemfikiria, je, nitoe ile nadhiri yangu? Ah, sio kweli. Bwana angalia ustaarabu wake. Yasingefikia huko, nimetumia gharama, mahali, muda, kuwaambia watu, afu tena mambo yamekuja kuwa ndivyo sivyo kutokana na ukweli. Achana na wale wanawake. Sio kweli kabisa.
Sawa. Nataka kujua kitu kimoja. Kuoa mwanamke mwenye mtoto au mwenye watoto kuna shida gani?
Blaza, ungekuwa wewe unafuatilia hata mifugo, kama ungekuwa ushafuga hata njiwa, ungegundua maisha ya njiwa yapoje.
Ipoje?
Maisha ya njiwa wanakuwa pea, dume na jike, dume na jike. Na hata ukija kununua, ina maana utanunua dume na jike. Akija akizaa au akitaga mayai akitotoa, anatotoa watoto wawili tu, dume na jike. Dume, hamna njiwa kaza dume dume jike, hapana. Njiwa inakuwa pea, dume na jike, dume na jike. Kwa hiyo na mimi nasema mimi mwanaume nimtafute binti ambaye hana mtoto, tuwe pea. Yeye hana mtoto na mimi sina mtoto. Tunaanza maisha. Haya maisha ya kusema huyu ana mtoto, anakuja tena na mtoto mwingine. Itaanza moja, atasema huyu mtoto wa shangazi, atasema huyu mtoto wa mjomba, atasema itakuwa familia kubwa, mimi sitaki. Sijajijengea mazingira hayo. Kwanza yule binti ni muongo sana. Ni muongo. Yaani jinsi alivyoniongopea mimi, basi atazidi kuongopea wengine hivyo hivyo. Na sijui huko aliko ataongopea wangapi.
Tulikutana naye amependeza hatari.
Kweli nyinyi waandishi wa habari.
Amependeza na anasema hajutii kuachana na wewe, na yale machozi ya siku ile si kukulilia wewe, bali ni kwamba alikuwa analia ni kwamba ametumia gharama na amealika watu, lakini si kwa ajili yako.
Anililii mimi. Ndoa ni tamu brother, asikwambie mtu. Ndoa ni tamu, na hata wewe kama hujaoa ukija ukioa utajua ndoa ilivyokuwa tamu. Kwa hiyo kwanza amelia kwa mengi. Kalia kunikosa mimi handsome. Pili, kalia kutokana na watoto aliozalishwa hakuzalishwa kwenye ndoa. Tatu, analia kwamba da, bora ningemwambia ukweli, labda angenifikiria. Hicho ni kilio cha kinafiki.
Handsome boy.
Mimi handsome bwana.
Watu wamesema wewe ni manywele,
Sinafuga nywele. Nikiwa nafuga nywele mtu ataniita manywele. Nikiwa na kipara ataniita kipara. Nikiwa na udevu mkubwa watu wataita udevu mpaka mzuzu. Kwa jinsi nilivyo watu wataniita hivyo kutokana na jina langu wengi hawajalifahamu.
lakini
Lakini mimi bado anajutia kuwa na mimi.
wewe ni handsome.
Mimi ni handsome. Sijui unanionaje. Nipo ndani ya nguo ya heshima bwana. Utumishi unasaidia. Na amependa kutokana mimi kwanza sio muhuni. Pili, mimi sio mtu ule wa kuona macho matatu, hapana. Na ndio maana tulidumu kwenye mahusiano zaidi ya mwaka. Je, ingekuwa kipindi chochote hana mpango na mimi, si angeniacha? Kama ningekuwa so handsome. Kwani kuna handsome wangapi? Lakini amekubali kuwa na mimi bwana. Handsome boy. Sasa amelia kwa mengi. Kalia kwa mengi sana. Da, pole yake sana. Pole yake kwa sasa napiga mahesabu mengine. Piga mahesabu mengine, nitafute hela, nitafute binti ambaye hana mtoto, tuje tufanye mambo. Yeah.
Sawa. Nataka kujua baada ya siku ile ni kitu gani kinaendelea? Pengine familia ilikutafuta, kama ikukutafuta, upande wako wewe nini kiliendelea au mlilimaliza vipi?
Familia kwao ya kwangu.
Ya kule.
Upande wa yule mwanamke hawajanitafuta kwa sababu walichokikosea wao ni binti yao kuniambia mimi, kuto kuniambia ukweli. Hicho ndo alichokikosea. Kwanza wamepatwa na aibu kwamba hata akinitafuta ataniambia nini, kwa sababu binti ameniongopea. Sasa sijajua hata pale aliponipeleka ni nyumbani kwao, sijui sio kwao wamepanga, havieleweki. Unajua mtu muongo utamfikiria mambo mengi. Sasa sijui hata pale ni kwao sio kwao, hilo sitaki kujua. Ila hawakunitafuta na mimi nimewapotezea, naendelea na shughuli zangu za utumishi. Na muda si mrefu nitarudi zangu Arusha, kwa sababu mizunguko mizunguko yangu na imani Jumapili nakamilisha narudi Arusha.
Sawa. Ni kweli kwamba wamekurudishia mali yako?
Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Mfamaji aishi kutapatapa. Unajua kuna maji ya kuyapima na fimbo, alafu mwingine maji anapima na mguu. Yale maji ya chini yale yanapita kwa kasi, anavuta anatumbukia. Mimi sikuwa na mpango wa kurudishiwa mahali yoyote, kwa sababu nimesema mimi ndo nimeacha. Mimi sijaachwa. Siwezi kudai mahali. Mahali aendelee kuzitumia. Sasa kama umemwona amependeza, basi ndo mahali yenyewe. Ujue milioni ni nyingi. Ukitoa 10,000 10,000 kwenda saluni, hebu piga mahesabu 10 10 mpaka milioni ishe ni muda gani? Sasa imepita wiki umemkuta amependeza, ndo zile zile mahali anazitumia. Hana lolote.
Kwa hiyo mali hawajakurudishia.
Siwezi kurudai zile mahali, hawajanirudishia. Na kama amesema amekurudishia ni waongo, alikuwa anajibaraguza. Waswahili wanasema kujibaraguza. Ya, asijitie mapana kama dela. Ya, zile mahali ndo anafanya vipodozi, ndo machungu yake yaishie pale.
Sawa. Pengine nilimuuliza swali moja kwamba yeye anajisikiaje. Alisema kwamba niko vizuri. Alisema yuko vizuri na alisema anakusubiri kwa hamu siku ambayo utataka urudi kwake na yeye atakufungia vioo. Pengine una mpango wote, labda unajutajuta kidogo, unahisi utarudi kwake.
Mwandishi bwana, hivi mimi nimekosa nini? Nirudi tena kuongopewa? Kwa hiyo nikirudi tena ataniambia wale watoto kwa baba zao au wamefariki. Yaani nikisema nirudi tena ataniambiaje? Kwa sababu atakuwa hana jipya kwangu. Siwezi kurudi kwa sababu kuongopewa kunachosha. Yule ni adui kwangu, kashaniongopea. Muongo sio mtu mzuri. Unajua fitina inajenga chuki. Kwa hiyo nikienda tena, hapana, hapana. Yaani hata ajilembe vipi, mwisho wa siku akijilemba sana atatisha. Mimi bado ni handsome, naendelea kujitanua, nitapata. Alafu sasa siku nikiona kukumbusha tena, Utanipa namba zako za simu. Siku nikuoa binti, nitakupigia simu uje unihoji. Mimi kule siwezi kurudi. Nimesahau kitu gani? Sina nilichosahau. Na hata mshenga nishamwambia usiende. Na hata ndugu zangu nimeambia msiende.
Handsome boy.
Handsome boy mwenye matunzo yake na ninajitunza. Hapa watu wananipigiaga pigiaga simu, bana mimi sina mtoto sijui na nini, lakini nikimwangalia tunaona sasa ishakuwa, wanasema ukigongwa na nyoka unaogopa hadi kamba. Kwa hiyo nishakuwa makini. Mtu nikimwangalia hivi lazima nimchunguze vya kutosha. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya comments zilisema hautaki mwanamke mwenye mtoto, lakini mbona wewe sura yako inaonekana pia umri umeenda. Pengine na wewe utakuwa na watoto, lakini je, kwa nini hutaki kuoa mwanamke ambaye ana mtoto?
Mimi umri haujaenda. Kwanza mwanaume azeeki cha kwanza. Unajua mwanamke akifikisha miaka 42 amefika komo. Ila mwanaume mpaka 45 anazalisha. Unayo habari? Mwanaume hazeeki. Hazeeki kabisa. Ila ni sura tu inatoka kwenye rutuba ile ya ujana inakuja kwenye uzee, lakini hazeeki. Ya, mi bado kijana na damu inachemka. Na nikipata mwenyewe utaona. Bado kijana kabisa. Yeye anajipiga make up nini, ndio maana unamuona kwamba bado binti yani hajazeeka, lakini kashazalishwa, ameshavuja watoto watatu.
Wawili bwana.
Watatu sasa.
Wawili.
Nimeshasikia watatu. Mimi si nimeambiwa watatu. Walikuwa wawili. Ila jinsi siku zinavyozidi kwenda nimepata taarifa na watatu. Afu kila mtoto ana babake. Unajua kaongezeka mmoja. Kashaongezeka ana watatu mmoja.
Sawa, mimi nataka tu nipate majibu kutoka kwako. Ukimuoa mwanamke mwenye mtoto, shida inakuwa wapi? Sio tu kwa wewe ambavyo ulikataa kumuoa yule mwanamke. Nataka tu kujua in general, ukioa mwanamke ambaye tayari ana watoto, pengine mwanaume unaweza kukutana na shida gani?
Mwanaume kwanza, upande wangu mimi, mwanamke mwenye mtoto hapana.
Sio upande wako wewe, nataka tu kujua in general, yani kwa mwanaume ambaye ataenda kuoa mwanamke mwenye mtoto, ajiandae kukutana na vitu gani?
Hata wewe ukitaka kuoa mwanamke mwenye mtoto, jiandae kuona message chafu kwenye simu ya mke wako. Jiandae kuona ruti zisizokuwa za msingi, safari zisizokuwa na msingi kwenye simu ya mke wako. Jiandae kumshuhudia mke wako ni mtu wa shughuli sana. Atakwambia leo nenda kwenye shughuli, kwa sababu ana mwanaume mwingine alozaa naye, basi anaenda kukutana naye. Yaani hiyo safari safari zisizokuwa na maana nyingi hizo mwanaume ajiandae nazo, kwa sababu yule atakuwa anampigia simu. Unajua mwanamke akiishi na mwanaume anabadilika. Ndani ya wiki moja tu anabadilika. Kwa hiyo na yule alomwacha akiona anapendeza, basi anaanza kupata na hisia na yeye. Atamwambia bwana, nataka kuja kumuona mtoto. Njoo muone mtoto wako, wapi? Tukutane hata barabarani. Atakuaga, bwana mume wangu mimi kuna sehemu naenda mara moja nimepigiwa simu na shoga yangu, sijui na nini. Pyu. Anaenda kukutana na mzazi mwenzie. Kwa hiyo jiandae hicho. Kwa wale wote ambao unaniangalia, wajiandae kwa hilo. Mwanamke atakuwa na safari nyingi zisizokuwa za msingi. Mwisho wa siku atakuwa anakutime sasa wewe muda wako. Anatoka asubuhi anarudi saa 12. Hapa katikati hapa kuanzia mchana anafanya ruti ruti zake, ukija unamkuta yuko nyumbani katulia. Wanakuwa sio wa kweli, sio waaminifu kabisa.
Kwa kifupi, anaweza akarudiana na baba mtoto wake.
Kurudiana kindoa hawezi kurudiana, ndio wanarudiana kimapenzi. Wanarudiana kimapenzi au kimahusiano. Kutokana sasa kashapata sehemu ya kukinga mvua. Wanasema kukinga mvua wenyewe. Pale anakinga mvua, akiona mvua imekata anachopoka. Cha anaenda kule, bwana mtoto wako anaumwa, nafuata hela. Na sasa mwanaume alivyokuwa mshenzi, anamwambia sasa hivi na kazi kwanza, subiri kidogo. Anampigia muda, anajua sasa huo mimi shughuli zangu shamalizika, tunakutana lodge. Kwa hiyo wajiandae kwa hiyo. Sitaki kuoa mwanamke tena mwenye mtoto. Hizo safari zinakuwa nyingi. Yeah.
Umekataa.
Sitaki, mimi najua kwa sababu kabla ya kuoa kwanza naangalia kwa vijana wenzangu ambaye ameoa mtu ambaye hana mtoto, ambaye ameoa binti mwenye mtoto. Napata pale somo. Sitaki mimi sifanyi mambo ya kuiga, naangalia kitu cha uhakika ndio ninachokifanya mimi.
Kwa hiyo waliooa wanawake wenye watoto wanateseka huko waliko.
Wanateseka ila wanashinda kuongea kwenye media kama hivi. Ila wanateseka sana. Tena wanapata changamoto ni nyingi. Ila sasa kuongea Anabidi mwana, unajua ukiwa unafuga sana magonjwa ndani yanakuja kujitokeza nje. Cha kwanza ukiwa na mawazo kumfikiria mwanamke, wewe yale mawazo yako yanakuja kukondesha. Pili, unapata vidonda vya tumbo. Tatu, unapata utindia wa ubongo kwa sababu mawazo yanakuwa mengi, ndio maana utakuwa ujirelax.
Mawazo yanatokana na
Mawazo yanatokana na nini? Umeshaoa mwanamke mwenye mtoto, kapigiwa simu yule mwanamke akakutana na mzazi mwenzie. Ukija nyumbani umkuti, akirudi unatoka wapi? Natoka kwa shoga yangu. Umeifunga hiyo. Siku nyingine tena mpita wiki mbili tatu humkuti. Unatoka wapi? Natoka kwa shoga yangu. Utaanza kumfikiria mwanamke wangu mbona ana safari nyingi? Mwanamke wangu mbona eleweki? Mara mtoto wake tena kama unaishi naye sasa. Mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, mara kakosea hivi. Ukisema umpige mwanamke atakwambia una roho mbaya. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwa mashaka mashaka. Yaani maisha ya kwako mwenyewe lakini anakuwa ya mitihani.
mashaka mashaka.
Unaishi hujiamini, ukimpiga mtoto wake mwanamke anaona umpendi mtoto wake.
Kwa hiyo ukioa mwanamke mwenye mtoto, mtoto wake akikosea, ukitaka umwadhibu unaonekana umpendi mtoto wake.
Ukimfanya hivi umpendi mtoto kwa sababu amekosea. Ah, sasa unampigia nini? Unampiga kwa sababu sio wa kwako. Babake alikuwa ampigi huyu. Babake alikuwa anampenda, sasa kama anampenda basi nenda huko huko. Na kingine nikwambie, sitaki.
Na ndio maana hutaki kuoa mwanamke mwenye mtoto.
Nikupe mfano mmoja. Wewe umeoa mwanamke mwenye watoto wawili. Sawa. Alafu umezaa naye mtoto mmoja. Sawa. Alafu katika pita pita zako umebeba zawadi ya machungwa mawili. Sijui unanielewa hapo? Yale machungwa utaanza kumpa nani? Machungwa mawili, una watoto watatu. Ulomkuta kwa mwanamke wawili, wa kwako mmoja. Utaanza kumpa nani yale?
Wa kwangu.
Kwa nini uanze kumpa kwako?
Ni wa kwangu.
Atakuona una roho mbaya. Chungwa moja unampa yule wa kwake, chungwa lingine unampa yule wa kwake. Alafu ndo unawaambia mgeieni mwenzenu. Sio umenielewa? Akikata kipande yule anampa wa kwako. We mgeie mwenzio, akikata kipande anampa wa kwako. Na maana wa kwako amekula chungwa zima. Wala amekula kipande kipande. Kwa hizo ilikuwa ni changamoto. Mimi yale mambo sitaki. Nimebeba machungwa mtoto wangu wale mpaka garagazi. Pikwa vitumbua mpaka acheze draft. Kwenye marumaru anaweka hivi anacheza draft ya vitumbua. Sitaki mimi vitu hivyo bwana vya kuumiza kichwa. Nianze kujizeesha mapema? Ah, sitaki.
Umekataa.
Sitaki kabisa.
Kwa hiyo mipango ya kutafuta mwanamke mwingine sasa pengine ni ya hivi karibuni au unajipa muda kidogo?
Najipa muda kama wa mwezi mmoja hivi. Ya mwezi mmoja nikishamaliza utumishi wangu hapa Dar es Salaam, nikienda Arusha nitaanza kupanga mipango sasa, nianze kumtafuta binti na wewe utanipa namba ya simu, wewe utakuta shuhudia, alafu sasa utanioje, utamhoji yule binti, alafu utampostia yule binti. Lazima roho itamuuma tu. Hey, kwanza mbili rafiki yangu. Ah, haiwezekani.
Wanaosema wewe una roho mbaya ni mroho, unawaambia nini?
Mroho kivipi yani?
Yaani kwa ile kauli yako ya kwamba nikinunua unga kama itakiwa ni tule unga nusu, tunajuta tumekula kilo nzima, kwa kusema huyu mwanaume kumbe ni mroho huyu, halafu hana pesa, mbona anaongelea mambo ya unga unga vitu vidogo hivi.
Ah, hizo comment ni mtu ambaye hajui maisha ni nini. Usipojua maisha ni nini, basi utapata taabu sana. Maisha ni bajeti. Na wengi viongozi, hata sisi tuna bajeti jamani, Tanzania kwetu hapa kuna bajeti inatengwa. Bajeti hii itatumika mwaka huu. Bajeti hii itatandikwa mwaka huu. Wanaishi kwa bajeti. Kwa hata sisi wenyewe tujifunze kuishi kwa bajeti. Na ndio maana wanafeli sana akina dada ambao wamezalishwa. Wengi sana wanaingia hata kwenye mikopo. Na ndio maana utajikuta utu wao unapotea. Kutokana na nini? Bajeti hana. Anachukua mkopo anaenda kufanya shughuli. Aonekane yeye ndio yeye. Bajeti hana. Kwamba nichukue mkopo nifanye biashara. Anachukua mkopo anaenda kufanya shughuli. Bajeti hana. Chukua mkopo fanya bajeti. Kwa hiyo nimeongea vile kwamba baada ya kununua nusu nitanunua kilo. Ina maana bajeti yangu itakuwa imepungua. Mimi nahitaji tuishi na bajeti na mke wangu. Mke wangu peke yake nikibeba chungwa moja tunakula kimahaba, yeye kipande mimi kipande. Kwa sababu nibebe machungwa matatu kweli? 600 hiyo. Bajeti inakuwa imepungua.
Imeongezeka.
Inaongezeka. Yaani ina maana baada ya kutoa 200 chungwa moja nikale kimahaba, natoa 600 machungwa matatu. Watoto mawili la kwetu moja. Ah, hapana. Haiwezekani bwana.
Shukrani.
Mimi bwana nashukuru. Kingine nashukuru kunitembelea. Ila hizi ni salamu kwa wale waongo, mabinti ambao hawajiamini kwenye mahusiano yao. Hizi ni salamu nawapa. Naomba muwe makini na mwanzo wa mahusiano. Bila hivyo mtakuwa nyie mnawalea watoto wenyewe.
Bila wazazi wao wa kiume. Ehe, kwa sababu mtakuwa kila mnapoenda mnakinga mvua tu. Mvua ikikata muondoke. Hapana. Kuweni wa kweli, maisha mengine yaende. Sio kwangu tu, hata kwa wengine. Kuweni wa kweli, maisha mengine. Mwambie tu bwana, mimi nina watoto watatu, kwa sababu mwanamke naye anajisikia anahitaji kuhudumiwa, akiwa peke yake atanunuliwa vipi? Ukishakuwa mkweli, maisha mengine yanaenda, lakini ukiongopea sio vizuri. Kuweni makini, msiseme tu bwana yule ni muongo, ni mloho. Mimi sio mloho, mimi naishi kwa budget. Na ndio maana serikali yetu ina budget. Mama anatangaza budget, tunazitumia budget, zinaenda vizuri, tunaishi vizuri. Waache habari zao bwana, tufanye maisha.
Shukrani.
Asante sana.